Mheshimiwa Esther Amos Bulaya atafuatiwa na Mheshimiwa Jerry William Silaa. Mheshimiwa Engineer Ezra John Chiwelesa ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niungane alipoishia kakaangu Profesa Kitila Mkumbo. Ni kweli kuna uhitaji mkubwa wa watumishi katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, na kutolea mfano tu kwenye halmashauri ya mji wa Bunda. Kwenye halmashauri ya mji wa Bunda tuna upungufu wa watumishi zaidi ya 900. Halmashauri moja tu ya mji wa Bunda. Sasa Mheshimiwa Spika, ukija watendaji wa mitaa wapo 38, mahitaji ni 80, pungufu 50. Ukija walimu wa msingi, Mheshimiwa Spika, mahitaji 1252, waliopo 738, pungufu 514. Ukija maafisa ugani kilimo, mahitaji 48, mahitaji 48, waliopo 34, pungufu 14. Ukija watumishi wa afya, mahitaji 402, waliopo 184, pungufu ni 218. Mheshimiwa Spika, ukija wataalamu wa ujenzi, mahitaji 9, waliopo 3, halmashauri moja tu ya mji. Mheshimiwa Spika, ukija watendaji, maafisa maendeleo ya jamii wa kata, mahitaji 14, tunaye mmoja tu, halmashauri ya mji hiyo. Sasa Mheshimiwa Spika, ukija walimu wa sayansi na hisabati, mahitaji 162, waliopo 88, pungufu 74. Waheshimiwa wabunge, hiyo ni halmashauri moja ya halmashauri ya mji wa Bunda imepata hati safi kwa uchache wao watumishi. Imagine mkitupa watumishi wa kutosha, Mheshimiwa Jenista dada mkubwa, mtupe wote 900, mji wetu wa Bunda utakuwa kwenye hali gani? Tunahitaji watumishi wa kutosha. Sasa Mheshimiwa Spika, nimesoma hotuba ya Mheshimiwa Waziri, nimesoma ukurasa wa kuanzia 55, nimesoma vizuri, 52 mpaka 55, 105 mpaka 108, na maslahi hapa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri amezungumzia kulipa bilioni 91 ya malimbikizo ya madeni ya watumishi wa mishahara 65,000, malimbikizo ya madeni ya mishahara kwa watumishi 65,000, bilioni 91. Ukisoma ripoti ya CAG, yani hii mpya latest ya Machi 2022, watumishi wanawadai bilioni 430 malimbikizo ya muda mrefu, na si mishahara peke yake. Kuna malimbikizo ya mishahara ya watumishi wapya, kuna malimbikizo ya watu waliopandishwa madaraja na posho za watumishi. Lakini hapa mmelipa bilioni 91 peke yake, bado mnadaiwa bilioni 399. Mnazilipa lini? Nimeona hapa mmetenga bilioni 103. Nimeona kutenga jambo lingine, kulipa jambo lingine. Na hata hili mkifanikisha kulipa bado mtakuwa mnadaiwa bilioni 236. Je, mtazilipa lini? Sio sawa serikali kuendelea kudaiwa malimbikizo ya watumishi ambayo ni haki yao ya msingi. Sasa kwa mtindo huu ukiangalia unakuta mtumishi anaanza kuidai serikali alipoajiriwa tu ana malimbikizo ya mshahara. Akipandishwa madaraja bado ile daraja aliyopandishwa haliendani na mshahara anaotakiwa kulipwa, bado ana malimbikizo. Haya, imefika tena kustaafu, bado anaweza kukaa miaka 20 hajalipwa. Kisa utaratibu wa mafao haujafanyiwa kazi. Na Mheshimiwa Mheshimiwa dadangu, Mheshimiwa Waziri, naomba unisikilize. Hilo nimesema la madeni. Bado wastaafu wetu wanacheleweshwa kulipa mafao yao. Ukiuliza sababu ni kwamba majalada yao, maandalizi ya mafao hayajafanyiwa kazi. Sasa naomba nitoe mfano, Mheshimiwa Naibu Spika. Mpaka tunavyoongea kwenye taarifa mpya ya CAG, majalada 571 hayajafanyiwa kazi kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa 28. Yaani mstaafu amestaafu, amekaa waliokaa miaka mitatu ambao hawajalipwa ni 391. Kaanza kwenye stresi za kucheleweshwa mshahara, kurundikiwa malimbikizo, anakutana nao tena huku kwenye kulipwa kiinua mgongo chake. Sio sawa kwa watumishi wa taifa hili. Haya, waliokaa miaka mitano hawajalipwa mafao yao baada ya kustaafu wako 59. Waliokaa miaka 10 54, miaka 20 17, miaka 15 25, miaka 25 18, miaka 28 7, jumla 571 wastaafu wa taifa hili walioitumia tumikia taifa lao kwa jasho na damu. Sasa huku hatuwapandishi mishahara, tukiwapandisha majalada malimbikizo lukuki, tukiwaajiri malimbikizo lukuki. Yaani serikali mnaanza kudaiwa na wafanyakazi wanapoajiriwa, wanapopandishwa majalada na wanapostaafu hamwalipi kwa wakati. Madaraja hamwalipi kwa wakati. Naomba Mheshimiwa Waziri, naomba sana tuwatendee haki wafanyakazi na watumishi wa taifa hili ambao wanatumikia taifa hili kwa jasho na damu na hawalalamiki. Hapa kuna kipindi wamekaa miaka mitano hawajapandishwa mishahara, wapo tu wanalijenga taifa lao. Sasa Mheshimiwa Waziri, hapa nimezungumzia bado taasisi zako, kuna taasisi 15 na Mheshimiwa Spika nakupongeza, taasisi yako inapeleka michango, wengine hampeleki. Nitolee mfano shirika la reli haijapeleka michango ya watumishi bilioni 99. Haya, ukija Wizara ya Maji ndio wamekuwa sugu, maana hata penalty hawalipi, wanadaiwa penalty huko milioni 441 hawajapeleka. Haya, TRA wakusanya mapato, pelekeni michango ya wafanyakazi. Bodi ya mikopo, mfuko wa bima, nitaje na wengine, pelekeni michango ya watumishi kwa mujibu wa sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii. Serikali ndio wasimamizi, lakini taasisi zenu zinaongoza kutopeleka michango, na hii ina athari kwenye kiinua mgongo cha watumishi wetu. Kingine, nyie ndio mnachangia hii mifuko kufa. Tuliwaomba hapa actuarial evaluation, hamjaleta. Sasa CAG ameamua kufanya kwa mlango wa nyuma. Kwenye ripoti ya mwaka huu, kwa mujibu wa sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii ya mwaka 2018 inasema mifuko walau iwe na ukwasi wa 40%. PSSF, mfuko ambao ndio unaosaidia wafanyakazi, watumishi wa umma, una ukwasi wa 22%. Mlivyolipa kale kahela trilioni 2 kwa hati fungani kidogo ndo kamesaidia, kamefika 30%, lakini bado ni chini ya sheria inavyotaka. Sasa nauliza, na CAG amependekeza trilioni 2.45 iliyobaki mnailipa lini ili kuokoa mfuko? Na hii ni pre-99. Pre-99 bado ya madeni mengine. Sasa mkiangalia mzizi yote, nyie ndio mnatengeneza tatizo, nyie ndio mnaotupa ahadi hapa, na bado hamtekelezi kwa wakati, na bado wafanyakazi mfuko wao una hali mbaya. Hivi mnawezaje kupata guts za kuwadai, kuwahamasisha sekta binafsi wakati nyie wenyewe hampeleki michango, nyie wenyewe hamlipi madeni? Sasa huu ni mfuko wa wafanyakazi. NSSF madeni sugu trilioni 1.5 serikali hamjapeleka. Mheshimiwa Waziri, naomba tuilinde hii mifuko, tutimize wajibu wetu.
Tusaidie wafanyakazi wetu. Please. Asante.
Asante sana.